Ametoa moyo wake kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuja hata nyumba ikifungwa, hata Bwana akienda, hata akipitia kwa vita gani, hawezi kosa kufanya ibada iliyo kamilifu.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo anapitia.
Amen.
Atakumbukaga akiwa amemalizana na Mungu, anakumbuka ninarudi kwangu na mzee simuoni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Na hiyo ndio kitu Mungu anaangalia na tuona kama tunakaa. Haleluya.
Amen.
Wanafiki mbele zake.
Amen.
Nimetumikia Mungu na nimefurahishwa na mke wa Martin. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anajua bwana yake amengoja sana kwa hii madhabahu.
Amen. Amen.
Na hata pia na huyo mtoto wao. Haleluya.
Amen.
Jana alinipiga karibu saa 5 nimekaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, mtoto analia na halali. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia weka maji kwa kikombe. Sasa Martin ananiuliza mtoto mdogo apewe maji, anapewa kama ni Mungu ameaita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo zingine hatufanyi na daktari. Juu sio daktari angekwambia hiyo sio, hata shindano sio hiyo.
Amen.
Iweka maji kwa kikombe, tunajua hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaiombea hiyo maji, muguze nayo.
Amen.
Mtoto atalala juu hakuna mambo zingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kupitia jambo lingine huyo atanyamaza na atakuwa na nikuambia bembeleza mama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu hata anaweka kitu unatumia msasi unamwambia nenda ushialile. Unasikia huyo mzazi vizuri. Haleluya.
Amen.
Na wengine waitishagi wanapembelezagwa tu.
Amen.
Kwa sababu kuna wazazi, kuna wakati nilijifungua mtoto wangu wa 4, sio wa 3. Na nikaliliwa miezi 3 bila mtoto kunyamaza. Huyu wenu ni mzuri analala usiku na mchana. Mpaka watu wanashindwa ni nini?
Amen.
Wanalia bila kunyamaza, ukipea mtu hawezi. Nikampeleka nyumbani akakataa. Na mzazi akamchinjia, hawezi nyamaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakuta wakati huo mtoto alipokuwa kwenye utumbo, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri sana kujuaga wakati unabeba mtoto anakataliwa ama nenenewa na mtu wako na authority kubwa, lazima rejection itamtoka nyuma na atakataa.
Amen.
Na mtoto akiwa kwa tumbo anasikiaga.
Amen.
Niguaga na nione.
Amen. Amen.
Mtoto akiwa kwa tumbo vile unasikiaga mzee anasema sikuwa ninataka mtoto.
Amen.
Akizaliwa hata kubali.
Amen.
Lazima atakusumbua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kuna mtu aliye na authority alinena kukuhusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakutaka kuna mambo inatufuata na ndiposa saa zingine tunaomba hapa. Na nikiwa kuanzia nikirudi nikiulizaga Mungu, familia mahali nimeolewa wanauliza huyu mzazi alizaliwa sio mzuri. Si unajua ndio wanasemaga?
Amen.
Kwanza wale watoto tumetaja kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaambia Mungu ni lazima Bwana nijue shida iko wapi.
Amen.
Kuna roho ya rejection inafuata. Nikasimama kwa madhabahu. Na vita ikaisha.
Amen.
Na kilio ikafanya nini?
Ikaisha.
Ikafika mwisho. Kuna mambo tunanyamazishaga kwa sababu ya madhabahu.
Amen.
Roho inafuataga watoto, hata akiwa shule ataonewa na atajikutaka kwenye mikosi, sio mikosi ya kawaida, kwa sababu kuna authority. Akiwa msasi alinena jambo kunihusu, itabeba watoto wangu karibu wote.
Amen.
Akanyamaza. Haleluya.
Amen.
Na vita ikafika hapo.
Amen.
Kwa hivyo ninaelewa na ninajua hii familia tumetoka mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu atanyamaza na atalala atakuwa na amani.
Amen.
Ndio guciara.
Amen.
Ndio kile na Tondu uguo niguo kuri.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanamke Mshunami akasimama kwenye lango. Na ninafikiri wakati Elijah alikuwa akifika hapo, huyo ndiye alikuwa anamtangulia kumpea kikombe ya maji.
Amen.
Na maji ni ya gharama, sio kila mtu anaweza kukupea. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye huyu mwanamke akaangalia moyo wa huyu mtumishi wa Mungu akasema, kuna watumishi wengi sana wamepita hapa, lakini huyu ni wa kipekee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwenendo wake na maongeo yake ninakutana sio kama wale wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wake ukapenda ule mtu wa Mungu. Akamuuliza kwa nafsi siku moja, je, ninaweza kujengea mahali ukaweza kukaa hapa badala nikuonage ukienda ukirudi, nikufanye maisha yako iwe karibu na uache kuchoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sijui ni watu wangapi hapa wanaweza beba mchungaji hata kwa siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunika na bila kuchoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninajuaga kwa jambo moja, kuna watu wanaweza jipeana lakini sio wote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mahali ninataka tuongee ni kuanzia 15. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alipomkaribisha mtu wa Mungu, hawezi mkaribisha kwako.
Na kwa moyo wako ubaki jinsi ulivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi mkaribisha kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubaki jinsi ulivyokuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninasemaga wakati wowote utabeba mtumishi wa Mungu na muandamane pamoja na yeye, kuna mavuno itapatikana kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mshirika mmoja hapa ananiambiaga, unajua kuna kiti moja yangu iko yako iko kwangu. Hapo ndio ninapigaga magoti. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninasemaga hii ni kiti ya mchungaji wangu, na ndio napigaga magoti hapo, kwa sababu nikiita Mungu wako hapo mimi namuonaga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imemfikisha hapo.
Amen.
Ati ya kuwa akinitaja kwa hiyo kiti nitakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yako, kuna imani hivyo na mambo makubwa yanatendeka.
Amen.
Kuna watu hata ndani ya maisha yana mioyo yao gutire handu mutungatĩri akoragwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua uko na mchungaji wakati shida iko na wakati kuna mapito.
Amen.
Unarudi unamuweka chini tena unaenda.
Amen.
Jambo lenye ninataka tujifunze leo ni kubeba na kudumu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati huyu mwanamke Mshunami ukitaramuka aliponena na huyo mtumishi wa Mungu akaambiwa, hata kama hutaki mtoto, mwaka kama huu hapa kutakuwa na mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watoto wengi sana, ninaweza kukuambia kuna mtoto wako jiani akija katika maisha yako.
Amen.
Na watoto ni wa aina nyingi.
Amen.
Lakini usipokuwa na mwito wa kukaa na kuambatana na mnabii wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacheni niwapee siri ya madhabahu ya unabii. Haleluya.
Amen.
Ndiposa jambo litendeke, lazima tuwe connected. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi tabiriwa madhabahu ya unabii, na wengi wametabiriwa mambo, baraka zinakuwa wakati utaongea kinyume, kuna mambo inakatikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio ninaongeaga sana. Ti kirumi na ti mundu hoyaga kinyume. Wakati connection yako na munabii wako itakosa na mkose kuandamana jinsi ilivyokuwa, unakutana kuna mambo inabomoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa njia za unabii inakuwaga hivyo, na nitakwambia hivyo tukiendelea kunena kuhusu hili neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati alipoambiwa na mtu wa Mungu, wakati kama huu kutakuwa na mtoto hapa, Elijah alienda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mama akajifungua mtoto wa kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini connection ya mama na Elijah haikukatika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio kitu ninakuombea sana, kwa jambo lolote limesalika katika maisha yako kupitia hii madhabahu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati wowote dhuruba zitakuja katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu kuna kitanda uliojenga kwako ya mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itafanyaga mpaka maafa ikija, Mungu anaweza kuinyamazisha.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Haleluya.
Amen.
Ni tondu wa Elijah. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomewe hapo.